Ulijifanya askari mnoko sana wewe. Nilikuonya ukutaka kusikia. Sasa leo nakuua.
Sikiliza ndugu yangu, huu ni wajibu wa kazi. Hata ukiniua mimi hautamaliza maskari wote Tanzania. Lazima kushughulikie tu.
Oya Kidampa. Hivi unajua kuna vitu ukiviota katika maisha ukiamka lazima usali sana.
Kama vitu gani?
Mwanangu mimi nimeota mshikaji wangu. Nimeota na mwonga demu milioni 5. Yaani kabla sijampa mwanangu nikashtuka. Nikashtuka mwanangu na nikasali sana kwa Mola wangu. Aniepushe na ndoto hii ikatokea kweli. Mwanangu mimi ndo kumwonga demu milioni 5 mshikaji wangu. Kisanga.
Da, mwanangu. Wewe ni genius. Yaani mwanangu una stori za kiwake kinoma. Wewe ndo unachangamsha sana kijiwe. Unajua leo tutauza bangi leo. Tutauza mzigo wa kutosha. Tutauza mzigo wa hadharani. Inasemekana ule kidampa ameshaangusha.
We. Yupi huyo?
Su Noko aliyekuwa akishinda No Man's Land kutukimbiza muda wote.
Unataka kuniambia yule kidampa mwingine ameleta kwa sagodi?
Rafiki yangu, watu wana mikono ya jini na hao ndio waliosababisha hii issue. Ila alisumbua sana jamaa.
Basi mwanangu, uhuru wa manyani mwanangu. Mwanangu, watu pipo mwanangu. Amini kwamba mchizi.
Uhakika.
Furu bando mwanangu. Wali nazi, roho ya Mungu haipingwi dadi. Amepopo master aka Stonginye. Mwanangu, haipingwi dadi.
Uhakika.
Wali nazi roho ya Mungu nina ina gwera kinywera.
Oya, oi, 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 oi. Hizo hapo hizo. Hizo hapo hizo, hizo hapo. Budi. Vile vile. Sema mtu akiliwa hapo nini? Akiweka bonding yeye anione.
Mia nafikiri taisha leo mwanangu.
Au sio?
Hapa ni kesho kutwa.
Oya, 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 oya. Niambie, niambie.
Haina gwera mwanangu, inakuaje?
Baridi huo na popo.
Twanga.
Dua. Oh, ujue chodo afu jana umezingua kinoma mwanangu. Jana si umeniuzia vitu gani vya vieleweki hata pijanikata hata steam mwanangu. Si umeniuzia matembele bobu. Vitu gani sasa vile tunauziana mbwa?
Sikilize mwanangu, ya leo ni uhakika.
Ndio unaponipangiliaga afu mwisho wa siku nikienda nyumbani nakutaola yani.
Zombi.
Oya.
Mimi king'ang'a mwanangu, stimu zaidi ya Arusha mwanangu. Kitu ng'ang'a ni ndumu yenyewe, bangi yenyewe, kivuto na banguka.
Sasa so mbaya.
Mwanangu mimi changu ndo zaidi ya Arusha.
Baridi nyinyi wote wanangu. Iko mwana atazingatia mwanangu afu mimi nitakuzingatia wewe. Sema ukinigia kibovu kesho nakuingilia na
Dua tu haipigwi wala nini.
Haina gwera mwanangu, sikia.
mjembe.
Uhakika.
Baridi.
Fanya hivyo bana.
Tembeza.
Nyingine tena mkuu.
Yeah. Nadhani umekuja na mzigo wa kutosha.
Bonge, saizi usizani kama siku za nyuma zilizopita. Saizi mzigo upo wa kutosha. Anamaanisha mzigo upo farakata.
Okay. Umekuja na kilo nilizokuagiza?
Hakuna kilichopungua hapa.
Okay.
Uko sawa bosi.
Okay. Nadhani sasa hivi tutafanya biashara kwa kasi sana.
Bonge, ondoa shaka kuhusu swala hilo. Saizi mambo super. Kwani alikuwa anatupiga gogo kwenye michongo zetu? Tushamtanguliza muda.
Safi sana.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia wewe. Nilikuwa nikikutamani siku nyingi sana, lakini leo nimekupata. Sogea huku. Tulia malaya wewe. Babako alikuwa askari mnoko sana. Leo lazima nitimize lengo langu.
Nasema haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani nini mama? Mwanao kila tukimuuliza hazungumzi chochote. Tutakusaidiaje?
Usizungumze mwanangu, zungumza. Nini tatizo?
Eti inawezekana kuandika maelezo ambayo ni mtu mwingine anayatoa?
Umeshasema hayo ni maelezo ya kuambiwa.
Lucy, zungumza mwanangu, zungumza. Tumeshakuja polisi hapa, zungumza tujue nini kinatutokea. Wanaweza wakatusaidia mwanangu. Zungumza Lucy.
Mimi sina msaada na wewe mama, kwa sababu mwanao unayesema ana matatizo hazungumzi chochote.
Mama, hamna msaada hapa.
Unasemaje wewe? Ina maana unadharau jeshi la polisi, si ndio? Haya, tokeni hapa. Tokeni!
Mama, tuondoke.
Nimesema toka!
Sawa.
Hili jambo limekuwa ni jambo la kushangaza sana. Matukio yameongezeka, yamekuwa makubwa, watu wanabakwa, wanaporwa mali zao. Isitoshe, kila askari tutakayemleta hachukui hata wiki moja anauawa. Kuna nini kinaendelea?
Mheshimiwa, mimi nafikiri kwamba kila kitu kitaenda sawa. Ni kwa sababu pia hata watu ambao tunawaleta katika mkoa wetu wanakuwa hawana utaalamu wa kutosha, na nafikiri pia ni kwa sababu wanakutana na watu ambao unahisi ni watata sana, wenye mafunzo ya kutosha kuliko hata vijana wetu tulionao hapa.
Unataka kuniambia kwamba vijana wote tunaowaleta mkoa wa Songwe hawana mafunzo ya kutosha? Mpaka mkoa wetu wa Songwe umekuwa na sifa mbaya Tanzania?
Hapana mheshimiwa, ila kwa sasa nafikiri tutamleta kijana mahiri ambaye amezunguka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya mafunzo.
Mheshimiwa, ni kweli itabidi tutafute kijana ambaye ni hodari, kijana ambaye ni mkakamavu kwa ajili ya hili.
Sasa nyinyi nisikilizeni. Mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa nimewasiliana na kamanda mkuu wa polisi Tanzania. Ameniahidi kunitumia kikosi maalum Cha kupambana na huu ujinga unaoendelea, na ndani ya siku 3 zijazo kikosi hicho kitakuwa kimefika hapa kukomesha upumbavu na ujinga unaoendelea. Sawa?
Ndiyo mheshimiwa.
Ngoja kwanza na kitu kwanza, afu stori nyingine kwanza ziendelee nipate stili.
Au sio? Sema unazingua mwanangu.
Unajua stori zetu haziendi bila wadhamini na sio wadhamini wetu ndo hapa. Sasa mzee mwenzangu,
Nakubali.
unajua kwa dundo umeondoka mapema. Dundo lilinoga kwelikweli ninavyokuambia.
Au sio?
Yaani lilikuwa pambe kuliko hata mwanzo.
Hem, nipange kwanza ilikuwaje huko?
Watoto wanaona wananoga, mimi naimbaga imbaga. Wakajua mimi bonge la msanii wenyewe, sio wakanichukulia kama nani.
Ah, wanaona kama umetoka mambele yani.
Bwana oya, mpeni yule kaka mua atuimbie kidogo tuchangamke. Soma tuwekea matarabu nataka miwa, wenyewe waita miwa. Mimi bwana nikaenda kwa shia sukari sugar. Nikachukua mua nikaanza kutoa vangu. Ukinama inuka, angusha moja moja.
Eh.
Ah, sijaona we dada ukicheza chura.
Oya, umeua show.
Hapo kati vumbi ninavyokuambia.
Oya, umeua show mwanangu.
Vumbi kama lote, watu wote wewe. Vidada vinarukaruka tunamimi tunazidi kuchukua maujiko, tunajiona kama mimi ndo nani yani.
Ah, uhakika mwanangu, ndio maana yani nakubali ile mbaya.
Nashuka chini, mademo akaanza kunishobokea. Sio akanichukua kama mimi nano, akanichukua si tozi, si bishosi. Unajua kula juu mimi. Oi kaka, naomba namba zako si nini? Ah, nikachukua chukua vinamba pale. Kuna dumu moja sana wakajipendekeza vibaya. Yeye ndo aliingia kwenye 18 KO za muuni.
Oya.
Yeah. Kaja.
Oya, najua hujamwacha salama mwanangu.
Ngoja nikupe mtoli, mimi namwachaga mtu mzembe mzembe kwenye himaya yangu. Kaja. Wewe kaka mambo, kamwambia poa vipi? Fresh. We kaka, umeimba vizuri, ningependa leo tutoke wote. He? Kamwangalia, kama yani unaje? Kanishukamisha ukani au? Basi kalaka leo nataka kutoka unajua hivi.
Oya.
Muone muone hapo naongea. Nikamwambia baridi haipingwi, tutoke mama mtu. Oh, poa.
Ah?
Kwa tunaenda wapi? Nikamwambia tunataka tuende wapi? Twenzetu. Nikambeba mtoto wa kike nikashuka naye bondeni hapo. Guest yetu ya bure ile.
Kule bondeni chini kule.
Guest ambayo unalala wanakuboost wazee wa kazi kunguni.
Oya, usiniambie mwanangu.
Yeah, unaongeza spidi. Tukafika pale kuchikuchi kuchikuchi, mtoto ngoja basi nikaoge. Nikamwambia kaoge, mimi nakusubiri muni. Kasha mlango. Mtoto kuingia kuoga tu. Acha vipochi vao vile vipochi vao wenyewe wanavibana hapa, wenyewe wachukua kama ndo nanili. Sija kuona ukibeba mzee mwenzangu, ila wale wamebeba Kakiacha.
Ah? Oya, acha kuzingua basi.
Nikamwambia ngoja nikupigie kunuti.
Eh.
Nikachukua mimi ile kunuti nikapiga, nikapiga waidi kwanza. Nikaona kama sijaona vizuri nikapiga focus. Ah, kubwa kuangalia baba mizigo.
Oya, usiniambie mwanangu.
No, kwa mimi milo mtamu. No, kwa mimi jana umefeli wapi kwenda kulala mapema?
Oya.
Anajika wewe. Roho mtamu leo tutaishi kibovu.
Oya mwanangu, umecheza, umecheza sana mwanangu.
Haipigwi. Mimi kutoka pale hapo na hela.
Eh.
Nikamwambia nani sasa wewe? Jichukulie sheria mkononi. Mimi nikachukua milango. Kisimu chake kwa kichabata nikakibeba. Kalala mbele.
Kiatu.
Nimetaja mwenyewe na Mungu wake guest huko nimemwacha mshenzi.
Oya, duka linapita hilo mwanangu.
Iko
Duka hilo usiangalie basi. Duka hilo linapita.
Aha. Ukimsolola unamwonaje?
Oya, pale kuna raba, kuna jeans, kuna kaushi, afu kuna mbala. Ila mi langu mbala mwanangu.
Unazima nguo urudishe. Wewe mbona? Tulia hivyo hivyo, chukua. Sio shida. Kwa vua chapu basi. Chapu sasa. Kwa tulia. Yaani ukinengeneka tunakutoboa nakwambia. Wewe lazima labda urudishe, lazima majinsi urudishe, unachukua nguo za babako ni. Wavua chapu basi ne. Vua chapu. Vua jinsi, vua jinsi, vua jinsi.
Yaani ukaita mapepe na kutoboa toboa hapa na kuwa hapa hapa mbwa. Oh, Jason. Wewe unazima nguo urudishi rafiki yangu habari gani hizo eh? Oh, Jason, Jason, Jason basi. Jason, tulia. Usiende kokote, tulia mbwa. Tulia. Oh, chukua kila kitu. Oh, tulia.
Poa, nikikuachia hapa yani.
Wewe unamjua The Flash wewe? Eh? Ushawahi kumuona siku bidubidu? Umjui eh? Sasa sikia, nikikuachia hapa mbwa wewe. Yaani ukimbie mbio nyingi usigeuke hata nyuma. Ukipiga kelele tu mbwa na kuua hapa hapa. Umesikia? Ah, potea mbwa. Potea mshamba wewe.
Ndio boss.
Ndani ya hizo siku mbili tatu kuna timu ambayo itaingia na tena imeagizwa kutoka ngazi ya juu.
Okay, sawa mkuu, ondoa shaka. Ugeni wetu huu huu
Sio ndani yetu, ila ni kwa ajili yetu.
Okay, ondoa shaka, kwangu hakuna kitakachoharibika.
Taarifa ni muhimu sana. Okay, sawa.
Okay. Tulia wewe.
Karibu mume wangu.
Shikamoo mama.
Mbona unaonekana una furaha sana leo?
Angel binti yetu amefaulu kwa wastani wa juu sana.
Dadi kweli?
Kweli mwanangu. Nitakutafutia chuo kikubwa sana hapa duniani, my lovely daughter.
Daddy.
Yeah.
Daddy, asante.
Sana.
Unakumbuka nilikuambia ukifaulu nitakupa zawadi kubwa sana? Basi umeipata. Aisee. Hongera mwanangu, kwa sababu pia umetunyanyua wazazi wako kwa kiwango cha juu sana. Nimefurahi sana kwa kweli.
Wow, Jogo. Vipi, karibu. Vipi, umekamilika?
Kila kitu kiko sawa. Bonge anahitaji mara mbili ya ule mzigo.
Nitakupigia simu ndani ya siku mbili tatu.
Kwa hiyo saizi
Kama nilivyokuambia.
Mimi nadhani wote tumefika na wote tuko hapa. Kikao kinaweza tukaanza.
Jamani, kikao cha leo ni kuhusiana na ujio mpya wa askari.
Mbona ulinipigia simu na kuniambia hili ndio limefanya kuniita hata mimi mpaka hapa?
Hapana mheshimiwa, hii imekuwa tofauti kidogo.
How?
Imekuwa tofauti na jinsi ambavyo imezoeleka. Huyu askari anayekuja ametoka kitengo kingine na inavyoonyesha ni hatari sana.
Mimi nina vijana wengi ambao hawawezi kushinda,
Yaani kweli mkuu, hatujawahi hata siku moja.
au sio?
Ni kweli, hatujawahi shindwa hata siku moja.
Mimi nadhani vijana wa kazi wapo na wapo tayari kwa kazi, hakuna matata.
Kitu ambacho napenda kuwasisitiza, hakikisheni huyu mtu kabla hajatia mizizi hapa mumuoe.
Mtakuwa mmefanya jambo la maana sana.
Usijali, sisi jeshi
Good. Safi sana.
Lucy, jana uliponipigia simu na kunieleza kuhusu swala lako, lilinichanganya sana. Ikafikia situation ambayo sikujua nizungumze nini. Ndio maana nikakuomba tuonane hapa.
Lakini kwa nini umehitaji tuonane hapa na sio nyumbani?
Lucy, mimi kuna jambo naomba nikuombe. Ninaomba kuanzia leo usinijue tena, na sitaki tena mazoea na wewe. Kifupi ni kwamba huu ndo mwisho wa mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe. Unajua Lucy, mimi sina ujasiri hata kidogo kuwa na mwanamke wa staili yako. Siwezi. Siwezi, Lucy. Siwezi.
Uliposema upo tayari kupigana kwa ajili ya maisha yetu bila kujali misukosuko yoyote ambayo tutapitia, mimi niliamini hata nikikueleza hili, wewe ndio utakuwa mtetezi wangu wa kwanza. Kwa nini unauchomeka msumari katikati ya moyo wangu bila hata ya huruma?
Haijalishi. Haijalishi Lucy, nilikuambia nini, haijalishi nilikuahidi nini katika maisha yetu, lakini nakupasa utambue, sio kila vita mtu anaweza kupambana. Hii vita ni kubwa sana kwa upande wangu, siwezi. Siwezi Lucy.
Godfrey, hutaki kunifanyia hivyo Godfrey. Tambua maisha yangu bila wewe mimi sio chochote. Godfrey, kwenye hii dunia wewe pekee ndo mtu wa thamani uliyebakia kwangu. Bila wewe mimi sina haki na sistahili kuishi kwenye hii dunia kwa kitendo nilichofanyiwa. Wewe pekee ndo mfariji wangu Godfrey. Tafadhali nakuomba Godfrey.
Lucy, naomba hata jina langu pia ulisahau.
Godfrey! Godfrey!
Lucy. Yaani umeshindwa kula hata chakula kidogo Lucy. Tatizo ni nini mwanangu? Kula kidogo Lucy upate nguvu. Sasa hivyo manake nini Lucy? Kula hata kidogo. Mbona unanitia katika uchungu? Sasa mimi nifanyeje? Lucy, unajua sina msaada mwanangu. Alafu wewe hutaki kushirikiana na mimi. Unadhani mimi najisikiaje Lucy? Nasikia uchungu. Hutaki kuniambia. Sasa utamwambia nani? Hai. Kula kidogo. Lucy. Lucy, unanifanyia hivyo mwanangu? He Mungu. Mungu wangu. Nitafanya nini mimi? Sijui nini kimetokea. Hataki kuniambia. Mungu mwangaze mtoto wangu. Asije akapata tatizo lolote. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ni nini lakini?
Ngana kamatwa.
Wewe unatujibu hivyo? Unataka kutupwa ndani?
Mimi kazi zangu ni za usiku, nataka nifanyaje? Mimi nilikuwa sizuru, nilikuwa kazi. Nataka nirudi saa ngapi? Nataka nirudi saa 2.
Jambo afande. Karibu.
Karibu kae. Karibu sana afande Boniface.
Asante.
Pole sana safari.
Asante.
Okay. Hello? Okay, sawa. Afande Boniface, kuna mtu kajinyonga. Kwa unataka kuondoka na askari kadhaa kwa ajili ya kufika eneo la tukio. Lakini pia nilichokuwa na kuomba uweze kutumia muda huu kwa ajili ya kupumzika. Kwa utaanza kuripoti kazini kuanzia kesho asubuhi.
Nadhani tutakwenda wote pamoja, kwa sababu niliapa kutumikia jeshi la polisi muda wowote, dakika wote, iwe usiku iwe mchana, haina shaka tutakwenda wote.
Ah. Okay. Basi sawa. Tuondoke.
Naomba muuchukue mwili muupeleke sehemu husika kwa ajili ya vipimo zaidi. Wachukueni huo mwili. Hello. Ni jambo ambalo liko serious kidogo.
Unaniambia nini? Na ni kwa nini umekuja peke yako?
Mkuu, yule jamani unstoppable. Anafinya ile mbaya. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, hatukufanikiwa.
Sijawahi fanya ujinga kama huo hata siku moja. Sijawahi fanya ujinga. Sijawahi fanya ujinga huo hata siku moja.
Nipe nafasi nyingine na kuhakikishia nitalimaliza hili.
Tulie! Kama umeshindwa leo utaweza kesho wewe. Siwezi kusamehe kamwe. Na kama unataka nikusamehe, utatoka nje ya geti pale, nitahesabu mpaka 3. Huo ndio utakuwa msamaha wangu. Ondoka! Ondoka! Msikizeni na nyinyi. Yule mwenzenu yule pale. Muona ujinga aliofanya. Kama kutakuwa na ujinga mwingine unaotokea kama ule aliofanya yule pale, na nyinyi mnakwenda na wamaliza. Toa mzoga ule pale. Sasa.
Ah, pole na baridi ya huku bwana. Si tushazoea, mimi nikioga mchana sirudi tena kuoga.
Hapa na laptop. Hivi mbona yule mama alikuwa analia sana? Na isitoshe alikuwa analaumu jeshi la polisi. Tatizo linaweza kuwa ni nini?
Oh. Yule mama ni mke wa afande aliyefariki hivi karibuni. Na baada ya hapo nailaumu sana jeshi la polisi. Ni kwa nini wanashindwa kufuatilia kesi yake kabisa.
Okay. Wanaweza kuwa wale vijana waliovamia leo airport.
Ulivamiwa leo? Maana haijaitokea mtu kuvamiwa kabla hajaanza kazi yake. Yeah. Itakuwa na taarifa ya ujio wako.
Nadhani kesho nitaanza kazi yangu rasmi. Nataka Tunduma iweze kuwa salama. Nataka watu wawe huru wa hali na mali zao. Nitahakikisha mji wa Tunduma nauweka katika hali ya usalama.
Kama utaweza mimi nitakupongeza bwana. Maana watu hawajai. Mimi nitakupongeza.
Sasa naomba uniandalie faili ya kesi ya mauaji ya askari aliyeuawa kesho asubuhi mapema. Sawa?
Haina shida, mimi nitakuandalia.
Sawa.
Walikufumba mdomo usiniambie. Walikufumba mdomo usiseme. Umeona aibu, umeona aibu, ukaona uondoke mwanangu. Umeniacha peke yangu, umemfuata babako, umemfuata babako Lucy. Dunia naiona ndogo. Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini wananiandama mimi kila siku? Kwa nini wananiandama mimi? Nitamwambia nini Johnson kakako? Johnson kakako, nitamwambia nini? Umeniacha peke yangu. Nimebaki peke yangu.
Mama, naomba jikaze.
Nasikia uchungu.
Amini nitakusaidia.
Uchungu. Utanisaidia mimi?
Ndiyo mama.
Utanisaidia mimi?
Niamini.
Sijawahi kusikia mtu anasema atanisaidia. Wewe ndo mtu wa kwanza kusema utanisaidia mimi. Sina msaada. Hakuna ambaye huwa ananisikiliza. Hakuna ambaye alishasema atakuja kunisaidia.
Mama, nimekuja kuifanya kazi yangu. Amini kwamba nitakusaidia.
Utanisaidia.
Amini hivyo.
Nakushukuru sana mwanangu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Leo tunakwenda kila mahali, kila pande, asibaki mtu hata mmoja. Tumeelewana? Ndio afande. Nadhani mnajua magenge yote ya wahalifu. Na operation yetu kuanzia leo itaitwa Zoa Zoa. Sawa? Ndio afande. Kuanzia leo nataka tusafishe mji kwa hali na mali. Tutapita kila chocho, pande zote, kila mahali. Tuhakikishe huu uhalifu tunautokomeza. Sawa? Ndio afande. Tunaweza kwenda.
Tulia wewe. Pasta kitu gani mimi nichange kwani mimi niko vikoba nini? Tulia.
Huyo ndio sasa. Vile vipengele na wewe na nini tumleta mwanangu.
Huyu anazingua.
Unazingua ringi.
Muone rasta tafikiri minyoo. Tulia wewe. Nataka tuchangishe. Acha kukwela, unaleta mavi kwenye hela. Tulia uongo. Tulia. Oya. Oya. Tulia, tulia mabibi, tulia mabibi. Moja kwa moja hii. Wewe unazingua hiyo hapo. Oya, tulia. Oya, tulia. Tulia. Weke baridi. Tulia uongo.
Uko chini ya ulinzi. Mikono yako juu, weka mikono juu.
Shuka chini. Shuka chini. Geuka nyuma, mikono juu. Songa mbele. Songa mbele wewe. Mikono juu.
Karibu afande.
Mpaka sasa uko chini ya ulinzi.
Najua unahitaji fedha.
Sina shida na pesa.
Tulia kwanza.
Ama hakika huyu ni mkombozi wa wanyonge wote. Amefanya operesheni yake inayoitwa Zoa Zoa. Kama unavyoona mji leo ni tulivu, ama hakika amezoa. Kama unavyoona wahalifu leo ni wengi, ama hakika amezoazoa kwa uhakika. Ama hakika huyu ni shujaa wetu. Amefanya operesheni yake Zoa Zoa. Kama unavyoona mji leo ni tulivu, amekusanya wahalifu leo ni wengi, amekusanya wahalifu ni wengi ambao leo tunashuhudia mji wetu ukiwa ni tulivu na salama kabisa. Serikali yetu imekuwa na mashujaa wengi kama hawa ambao ni tegemeo kwa taifa letu. Na mji leo kama tunavyoona mji ni tulivu.
Hakika huyu ni mkombozi wa wanyonge.
Na anachapa kazi kweli kweli. Safi sana.
Jeff.
Wewe mbona uko hivyo? Kuna nini? Nini kimetokea mwanangu?
Haiwezekani watoke baadhi, wabaki baadhi, na tena wana kesi kubwa na vithibitisho vikubwa. Na isitoshe, waliotoroka wote wana vithibitisho, wana kesi kubwa. Sasa sikilizeni, ila si hivyo wote mtaingia katika kesi hii.
Jambo afande. Jambo afande. Jambo. Vipi, kuna shida gani?
Afande, nadhani hawa hapo jana tukapo sawa, walipo hapo jana zamu, watumia wote watoka kwa mama wao.
Hivi kwa upumbavu ambao umeufanya, mwategemea kwamba nitawaacha hivi hivi? Nawahitaji ofisini. Hivi huu ni upumbavu wa aina gani? Mmekula kiapo kwa ajili ya kutumikia jeshi la polisi pamoja na raia wake, lakini mmekuwa ndio watu wa kwanza kuvunja maadili. Bwana, safi sana. Mimi na enjoy. Yaani mmejua kunifurahisha, mnafanya kazi kama jinsi inavyotakiwa. Lakini isiwe shida, eh? Hii ni kwa ajili ya soda. Sawa?
Asante.
Ya, na naomba muwe makini sana katika utendaji wa kazi. Yaani hii ni kimya kimya, slow slow. Tumeelewana? Ya, msisahau kuna bonus fulani nitaongezea, nafikiri kuanzia kesho asubuhi. Na ninachokiomba, naomba mkawalete hao. Na hii kesi nitaishikilia mimi mwenyewe. Pumbavu nyinyi. Hatokeni hapo.
Yes.
Yeah. Yes. Yeah. Hivyo Kageo, Zombi pamoja na Kizibu washakuja.
Zombi na Kizibu wamekuja mshikaji, sema wamekuja mara nyingi hapa na hawajawapata.
Da. Sasa mwanangu, tumepoteza wateja kibao sasa hivi.
Sikia Chodo. Mimi na wazo babu. Inabidi twende kwa mwanetu speaker mwanangu atudhamini vita hizo. Hatuna msingi mwanangu, tuko pecha lolo. Wewe mwenyewe unaelewa nini?
Mwanangu ndo mimi nakukubali hapo kwa sababu Uhakika kwa sababu sasa hivi pa kuanzia ni hapo hapo, kwa sababu jamaa anatuamini sana.
Tuko pecha lolo babu.
Hatujai kumwangusha.
Unajua nini? Hilo ndo life. Unapambana, ukiumba unapambana. Kwa pambaneni, mtafikia eneo lingine, fight.
Oya, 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 oya.
Oya mwanangu.
Hii hapa hizi popo. Hii hapa hizi steri. Hii hapa mwanangu Chodo.
Oya sana.
Mwanangu sana mmetoka. Sema mwanangu wenyewe kama wachawi. Imekuwa imetoka wenzangu.
Yaani tulikuwa tunazungumzia sasa hivi.
Oya, kwani ilikuwaje huko wanangu?
Ule mchongo unaonekana askari walikuwa wanajua.
Ni kweli wanangu, maana hiyo tumejaa mle ndichi mwanangu. Tukasikia tukosikia majina watoke nje.
Na tulijua kabisa tutabaki.
Bora nakia bwanangu.
Sasa nani alianzisha story?
Oya, kwani vipi tena?
Mimi ndo nilianza kuongea kabisa.
Ah, basi simulia wewe, unajua kusimulia sana. Ah, simulia mwenyewe.
Watani wa jadi.
Basi unaambiwa tu ile tumeingia tu tukasikia watakaoitwa watoke nje. Wakaanza kuitwa mwanangu. Itwa mmoja mmoja. Kaitwa wa kwanza, kaitwa wa pili, kaitwa wa tatu, mara tukasikia Rajabu Huseni. Mara ya kwanza. Mara ya pili Rajabu Huseni, mara ya tatu. Nikamwona Popo mwanangu. Nikashangaa mwanangu. Lini huyu jamaa Rajabu Huseni?
Popo katoka. Mzee mwenzako na hoja shingo haya. Rajabu Huseni ndo mimi bwana.
Acha.
Lakini tunajua tu mipango mwanangu.
Anakubali.
Umenikubali eh?
Naweza nikakupinga mimi?
Au sio? Haipingwi man.
Sema wanangu mmecheza kama prison break yani.
Ala tunamisi.
Au sio?
Kiukweli.
Wakali hawa kweli.
Mlitumisi au sio? Sasa kwenye prison break pale ndo kuna mmoja pale.
Sema si wenyewe hatujaona kitambo.
Dogo.
Sasa ndo kuna mmoja wenu wenyewe pale.
Vipi dogo, una pisi hapa mdogo wangu Umbrella lost money.
Niga hapa tuingia mtaani. Sasa unajua kutembea nao mwenyewe ni majanga, nikaona kama wenzangu mmeisha mwenyewe sasa kubumiana nao kanisani. Mtaani dua tunaishi.
Dogo, hatuna msingi mwanangu, msingi hatuna kabisa, yani mzigo hatuna.
Nitamuua huyu babu.
Pecha lolo babu.
Lakini Popo, si tushazungumza la kufanya.
Hiyo dogo labda ana dosho kidogo tu atubusti ile benda zake hapa nini.
Na nini sasa? Mimi mwenyewe ndo naingia kusangalai hapo na mchizi wangu, tunakutana naye mbele, chochote chake si chetu. Au sio?
Dogo hujaacha babu yako dogo, nakukubali mdogo wangu.
Chachaje sasa mtaishije hapa mjini? Mjini yenu.
Wewe ndio ninja wanangu.
Oya, uhakika bana.
Oa.
Ah, okay, barida. Si bado tunapiga piga story ila
Au
Ila wanangu wewe, tomorrow ambio wana mwanangu, chimbo tayari ishawaka mwanangu.
wateja tunajua.
usijali mwanangu, kama kawa, yaani hiyo
Baridi.
Uongo mwanangu Chodo.
sherehe haipingwi wala nini.
Ah, uhakika, uhakika.
Au unasemaje?
Mwanangu.
Oa, hiyo imefika kwa pikipiki posta.
Kuanzia kesho mwanangu mizigo kama yote au sio?
Imefika kwa pikipiki posta.
Haipingi.
Ngoja niingie kwanza hivi. Shamba yote tunakutana naye mbele tunamselelesha.
Nakubali.
Hatucheki na mkuda.
Cheki.
Wenyewe bwana we.
Chodo mwe.
Hatucheki na maniga, magei niga. Oa, si hivyo wanangu.
Haina noma mwanangu.
Baridi baridi baridi.
Nakubali.
Wewe ni wanajeshi babu.
Wale sio wanajeshi mwanangu.
Wale wanakaa kasta pale Tunduma pale boda.
Wewe mwanangu ni mbishi wewe.
Wewe ndo mbishi mwanangu.
Wewe ndo mbishi.
Mwanangu wale mwanangu wale wanavaa nguo nyeusi pale custom pale mlangoni ndio wanajeshi.
Ile unaanza kubishana, wale sio wanajeshi.
Wale ushamba wako. Hivi unajua mwanangu, mzigo umekuwa ni adimu sana japokuwa tuna uhuru wa kutosha mwanangu.
Uhuru wa kutosha. Unaongea nini wewe popo wewe? Ina maana hujasikia habari za chini chini?
Zipi hizo?
Inasemekana serikali imemleta mtu mpya. Ukiachana na yule zoazoa. Huyu jamaa anafanya kazi zake chini chini na ndio anawatesa hawa waleta.